Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye anafanya tunaonekana vizuri kabisa. Leo bwana nipo na MC Pilipili. Nitapiga naye story mbili tatu kwa sababu ni mtu ambaye ana mazungumzo mengi sana kwenye mdomo. Mambo?
Safi kabisa, mambo vipi?
Oh, mzima.
Mzima kabisa. Leo nimefurahi sana bwana. Nimefurahi sana kwa sababu Manara TV nafikiri leo mara ya pili. Lakini kufika mpaka studio kabisa, mpaka town kabisa mara ya pili. Kwa na furaha kubwa sana. Yeah.
Kitu cha kwanza kimenistaajabisha zaidi na kuona na upakome kichwani. Alafu kuna watu wanazungumza ni mtumishi, lakini pia nakuona upo na kinjunga.
Kabisa.
Simama kwanza watu wakuone kabla tujaanza na interview.
Sasa hii ni mtoko. Yes, huu ni mtoko wangu. Kwanza hii Pacome hii ni kwa sababu mimi ni Yanga damdamu kabisa, lialia toka miaka ya 90. Alafu hii nimeamua tu leo bwana nitoke vizuri, sababu anasema bwana kuvaa hivi kwanza uwe na confidence ya miguu. Lakini miguu kama Diamond tu. Yaani hatuko mbali sana na Diamond ukiangalia. Hivi na vinjunga, ukivaa vinjunga inabidi nani? Maana unaweza ukavaa vinjunga huku ikaonekana kama yeah. Ila hapa tuko safi. Lakini hii ya Pacome kichwani ni kwa sababu mimi ni Yanga kama nilivyosema. Na unajua mimi Yanga na watu wengi, yani wengi wakuona wanaweza wasijue, lakini mimi unajua nimeanza kupenda Yanga since then, yani toka nina miaka 10. Na miaka 10, na miaka yani kama 5 6 toka miaka ya 90 actually. Yeah, yani ile Yanga sasa hivi tuna kina Diarra, tuna kina Pacome, si ndio? Tuna kina nani akina Jobu. Lakini mimi toka ambayo kipa alikuwa ni Joseph Katuba. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Yusuf Macho Muso. Kuna Ben Mkapa. Kina Eddie Bilunyamila. Kina Mohamed Hussein Machinga. Yaani Yanga ile. Sasa nielewa, yani Yanga ile. Sasa ile Yanga kwanza kipindi kile mimi hiyo ndo Yanga ambayo kina Saidi Mwamba Kizota, kina Sani Flazalo Tingisha. Hatari.
Lakini sasa MC Pilipili, kitu ambacho watu wanashangazwa, wewe ni mtumishi bwana, alafu mavazi yalikuja kama kidogo imekuwa surprise.
No, mimi kwa sababu unajua ni wenyewe wanavyoniangalia. Yaani wenyewe wanaangalia Pacome, wenyewe wanaangalia Kinjunga, lakini Mungu haangalii kama binadamu waangaliavyo. Umeona, Mungu yeye anaangalia moyo. Na ndio maana kama ambavyo nimesema kwamba leo mimi unaweza kuona na Pacome, unaweza kuona na Kinjunga, lakini nimeamka. Kitendo cha kuamka leo ni kwa sababu Mungu ameona ninastahili. Na ndio ujue kabisa kwamba Mungu anavyoangalia yeye ni tofauti. Na ingekuwa ni kwamba marafiki au watu wa karibu wanapewa wa kuamulia baadhi ya vitu, hata waruhusu riziki ije kwako, watu wangezuia. Umeona? Lakini kwa sababu Mungu sio mwanadamu, Mungu anatupa nafasi. Unaona, wewe unaweza kuona Pacome, wewe unaweza kuona Kinjunga, lakini Mungu akiniangalia anaangalia moyo. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo ni sawa kabisa mtu kupaka bleach hata kama ukiwa ni mtumishi wa Mungu.
Sasa si ni sawa hata mtu kuweka kama kuweka rasta. Umeona? Ni sawa kuchana nywele. Umeona? Ni sawa kwa sababu hamna chochote kibaya. Hauna nia mbaya, hauna lengo baya, hauna kitu chochote unachopoteza. Ni ushabiki ambao unao, ni muonekano ambao umependa kuwa nao. Mimi nimekuwa na miaka yote na hii way. Umeona? Lakini nikiomba anajibiwa. Umeona? Hata hivi nimeamka na Pacome, lakini nimeomba Mungu amejibu. Na show kesho kutwa Morogoro tarehe 2, na show tarehe 6 na yenyewe pia kina mama, na show tarehe 16 Dodoma na yenyewe pia. Kwa hivyo Mungu yeye anasikia. Mimi ningependa kwamba mtu ni vizuri sana apate nafasi ya kuchagua actually na kujichagua mwenyewe, kwa sababu nasema mara nyingi nasema wewe unataka uende kama watu wanavyoona au watu watakuonaje. Sasa mimi nimepita huo umri wa watu watanionaje, umeona, au watu watafikiria nini. Mimi naishi maisha yangu, umeona, naishi maisha yangu, nafanya kitu ambacho naona hichi ni sawa, navaa ambavyo mimi naona ni sawa, mke wangu anaona ni sawa, nimetoka nyumbani niko vizuri. Hicho nikishakuwa nacho naenda, kwa sababu usipoangalia una muda mchache wa kuishi, utaishi kwa vitu vya kuamuliwa na watu ama vya kuamuliwa na watu wa Instagram. Kwa mimi ndio maana comment za watu wanaziheshimu, nazisikiliza, lakini hamna comment ambayo inaweza kuniamulia. Au hamna comment ambayo inaweza kunichagulia. Au comment ikasema mimi sipendi hivi. Maana kwa sababu unakuta comment mtu yuko Instagram anakushauri jambo, amejipinda anashauri, wakati yeye anashauri hivyo anahema, hana hata feni.
Wakati ule ushauri mzuri ule, kwa nini usitumie ushauri huo kutafuta feni au ushauri ndugu zako? Umeona wapige hatua. Sasa uko mbali uko na ngulukulu umejipinda kuchu kuchu jamani, jamani sijaelewa pilipili na maana sasa shauri huko watu. Yeah.
Moja kati ya video zako ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo ulikuwa club, ulikuwa na kina Diamond, Haji Manara. Watu wengi pia walizungumzia vibaya na kusema kwamba mtumishi gani tena anaenda klabu na vitu kama hivyo. Hii kwako baada ya kuona video zimetrendi, ulipokea kwa matokeo gani? Yalikuumiza zaidi kutokana na comments za watu ambazo wamecomment kupitia Instagram?
Hapana, mimi sikuumizwa na comment. So comment za namna hiyo hazijanikuta tu mimi, zimemkuta hata Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe alipoonekana na Zakayo, watu wengi walianza kusema, mbona anaonekana yuko na wenye dhambi? Yesu Kristo hata kuna kipindi ambapo alikuwa na watu, lakini akaonekana kwamba yupo na watu ambao binadamu wamewaweka kwamba wale wana dhambi. Binadamu wameliweka lile eneo kwamba ni watu wenye dhambi. Kwa nini wanaonekana hapo? Sio vizuri, sio nini? Yesu hakusikiliza watu wanasema nini, kwa sababu yeye alijua anafanya nini. Kwa hivyo hata mimi sisikilize watu wanasema nini, kwa sababu mimi najua nilikuwa nafanya nini. Na ndio maana hata baada ya pale wiki zilizofuata nilimtafuta hata Chino Wanaman. Ilikuwa niende Kidimbwi. Sema siku hiyo nipata event fulani, yaani nitaenda hata Kidimbwi. Umeona? Yaani sina shida. Mimi jambo ambalo linatafutwa pale ni kusudi. Umeona? Mimi kusudi la kwenda siku ile ni kwa sababu ya Haji Manara. Haji Manara is my brother since then. Haji Manara akasema baada ya event pale atafanya after party nanilie kwenye ile club Element. Mimi sikuwa na sababu. Ina maana Haji Manara angesema hata atafanyia baharini ningeenda. Angesema hata atafanyia sokoni ningeenda. Na ndio maana ukiangalia baada ya siku ile kesho yake alikuja msanii wa mapiano pale pale Element yule ine mama nene dali. Unajua ndio nyimbo hatujui anachoimba lakini dali nene ndio unajua. Sasa yule Dali alikuja kesho yake, ingawa katika wimbo nakaelewaga, lakini sikuenda mimi. Kwa hivyo mimi kilichonipeleka pale ni kusudi. Ndio maana hadi leo pale hata Haji Manara huwezi hujawahi kumuona. Hajawahi kwenda. Sio mambo yake. Kwa hiyo sisi we go there in a place for a reason. Umeona, for a cause. Yaani mimi ilikuwa na sababu. Lakini mimi utumishi wangu upo kwenye watu ambao wapo karibu na mimi. Mimi nipo karibu na watu maarufu, nipo karibu na kina Diamond, nipo karibu na kina Harmonize. Umeona, ndio maana hata Harmonize juzi wameona ameenda kanisani. Na umeona baada ya kwenda kanisani Harmonize alivyokuwa kwenye show kule Moshi, amesema atampigia Diamond amwambie amalize, kwa sababu kwenye mambo ya dini kule kuna mafundisho ambayo yanazungumza kuhusu itafute amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo hata hilo nitaka nimpongeze Poshi pia, kwa sababu Poshi kumchukua kumpeleka kanisani, lakini pia akamshauri. Unajua kuna haya mambo bebi wako akawa anakuambia jambo, unaweza kuwa hata jambo ambalo utakaye kulifanya ukajikuta umelifanya. Sasa yale kwa sisi ambao tunamjua Harmonize, tunajua sio yeye, lakini kwa sababu yule anajua akikaa ile Pacome ya Harmonize anarudisha rudisha nyuma, ambia baby, msamee Diamond, ongea naye nakuomba. Harmonize akasema yeye mwenyewe. Na mimi pale mtoto alikuwa pale Poshi na kumbuka akasema oh my gosh, nikasema jamani, that's very nice. Sasa ile ndio matunda mazuri pia ya ndoa. Kwa hivyo ndio maana hata yeye sisi tunamwambia hata kwa sababu yule ameshampata na yuko vizuri, na kwa jinsi ambavyo Harmonize anataka watu kidogo ambao wanakula chakula kinajikusanya. Sasa yule pale tena amekusanya nyingi, kwa sababu yule nafikiri ni mtu kutoka Mbeya kule, waga maparachichi mengi. Sasa nafikiri pale amalize aoe. Na Diamond naye pia kwa Zuchu huyu huyu aoe. Wote tufate mfano wa kaka yetu Haji Manara, tumalize.
Lakini kuna hii issue ya kazi yako ya MC. Kupitia peji yako haujaonekana muda mrefu sana ukifanya hiyo kazi. Na kumbuka Dr. Cheni aliwahi kuzungumza kwamba wa MC huwa wanarogana sana. Sasa MC Pilipili, huu ukimwa na wewe tayari ulikuwa umesharogwa au ukimwa unakuja na project kubwa zaidi tuione hivi karibuni?
No, mimi nipo na nilikuwa na nimefanya kazi sana. Yaani nafikiri toka msiba mamangu, nafikiri mwaka jana nimekuwa na kazi nyingi sana. Na nimeenda nimezunguka sana. Yaani nimeenda Morogoro, nimeenda Arusha, nimeenda sehemu tofauti tofauti sana, nimefanya sherehe karibu Tanzania nzima. Isipokuwa tu sijui kwa nini watu walikuwa wanioni. Yaani kwenye nani tulikuwa hata kuna muda nifikie nimelogwa nini. Umeona, kwa sababu hivyo vitu vipo. Maana unajua sasa kwa sababu unakuta tu vitu tu vyao wenye maduka ya kawaida tu.
Ya Sinza pale. Maduka ya kawaida watu wanaenda kwa waganga. Sasa hizi shughuli zetu sisi ambazo hela zipo. Mimi zamani nilikuwa siamini kama watu wanafanya hivyo, lakini sasa hivi nimeshajua kuna watu wanafanya hivyo. Na nimeshaona. Na ndio maana mimi hata watu ambao tunafanya hizi tasnia nikikutana nao siwapi mikono. Siwapi mikono au sehemu zile ninazokanyaga zile unaangalia. Yaani sasa hivi ndio maana hata ukiangalia sasa hivi nimwambia dada mmoja anipe hichi kiatu kinaitwa Crocs. Kwa dada moja anaitwa Tina Ringa ndio amenipa. Kinisaidie watu wasije wakanichota nani mnyayo. Sasa hichi kwa sababu ile dude ni kubwa likikanyaga hivi ni kama trekta. Kwa hiyo hata nyayo haiwezi kupatikana. Lakini bana watu watakuwa walinichota. Yaani mimi mwenyewe niangalia bwana. Unajua hadi kwenye mitandao unakuta na posti picha kali, picha nzuri, napata likes 3. Ina maana tumeangalia mimi, amelike mimi na kuta kwenye likes 3 aliyelike mke wangu na kuna account ya mtoto wangu Elfina. Nikasema wanafanyaje? Lakini unajua Mungu kwanza mwaka huu kidogo ameanza kuonekana, ndio maana page yangu sasa hivi MC Pilipili imeenda vizuri. Lakini watu walipeleka yani hizo kwenye kuchukua nyota, kwenye kucheza na jina, kwenye kucheza na kazi. Yani lazima kuna kitu walifanya. Kwa hiyo sasa hivi mimi hata nilikuwa kule kukutana na watu. Sasa bana, mbona sikuoni? Sasa unioni kivipi? Mbona mimi nipo baba? Umeona kazi zako mbona tuzioni? Na unakuta baba kazi unafanya hazionekani. Umeona? Yaani kwa hivyo yani kuna ile kama nuru fulani ilikuwa kama imepotea, unaona eh? Sasa uwezekano huo upo. Na ndio maana hata nilivyokuwa juzi, sababu mimi tu nimeshika dini, lakini juzi nilikuwa iko Kigoma kule. Watu wasema bana Kigoma pale. Mbona kule ndo kwenye nanilie, ndo kwenye vitu kule. Na nikuelekeze. Hebu ni sasa mimi mtumishi. Lakini hiyo miaisho ipo. Hiyo miaisho ipo. Na mimi sasa hivi chini napokanyaga naangalia nini? Naangalia maana na watu wangu. Umeona? Na watu ambao wamefanya hayo mambo wapo kama watatu. Umeona? Watu ambao tunafanya nao hizo shughuli na ambao najua bana hawa wameniloga labda wamenizingua na nawajua. Kwa hiyo nikikutana nao hivi ziwapi mikono. Yaani nawasalimia kama mheshimiwa mwenezi wetu. Mheshimiwa mwenezi wetu Paul Makonda hivi tu. Hivi tu. Hamna mambo kupeana mikono hivi. Unashangaa mtu anakuangalia, akikuachia nyota kaenda nayo. Nyota, jua, mwezi na anga zima. Umeona tu sasa hivi ni hivi, ni hivi na najua. Na sasa hivi ni kuvaa viatu vinaangalia nyuma. Yaani unaenda kama unarudi.
Umesema ni ma MC watatu na MC ambao sasa hivi wanafanya vizuri, MC Garabi, kuna Dr. Cheni na nadhani hawa wawili ambao watu wengi sana wanafuatilia. Sasa hapa ni nani?
Mimi siwataji lakini nawajua. Sasa wenyewe walioniloga wanajijua. Mimi kama wananiloga, walioniloga wanajijua, mimi nawajua. Na maelekezo yani nishapewa, nishaambiwa bwana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, na nishapata na muonekano wao na nini. Na no, sasa sisi tukitaja si watajijua. Lakini hata wenyewe sasa hivi wameanza kuhaa. Yaani wenyewe wameanza kuhaa. Ila mimi sienda kwa mganga. Lakini mimi mwenyewe kwa imani yangu na vitu vyangu ambavyo nimevifanya vya imani yangu, kwanza vimenielekeza bana ni fulani na fulani na fulani. Umeona? Ama na fulani na hao fulani na fulani na fulani wanahaha. Sasa hivi anataka kitokea bahati mbaya ni wenyewe wanaelewa nini. Na mimi nikutana nao naangalia usoni moja kwa moja bana. Bwana. Yaani unaangalia usoni unamwona yani anakuangalia, anarudisha anakuangalia yani kama vile nani wale bulos nini walivyofungwa na Yanga. Anakuangalia kama hajiamini hivyo. Na mimi namkazia.
Moja kati ya interview zako ambazo umewahi kufanya, niliona umewahi kuzungumza kwamba hutompigia tena magoti mwanamke. Hii ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka ukazungumza vitu kama hivi?
Kwanza sio utamaduni wetu. Umeona ule sio utamaduni wetu. Wewe umewahi kusikia Chifu Mazengo labda amempigia mtu au Chifu Mkwawa amempiga magoti au chifu nani? Unajua ndio maana marehemu Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anasisitiza tufundishe watoto wetu historia. Sasa unajua watoto wetu tunaangalia kwenye movie hizi za Kihindi, za shuka, movie za kina Arnold Schwarzenegger, oh my gosh, anapiga magoti, tunafikiri ndio utaratibu wetu. Ile sio nani zetu.
Lakini mwanzoni uliwahi kupigaga hivyo au ulikuwa bado hujajua?
Movie, sio mambo ya movie hayo. Yaani hayo niliona nilichukua kwenye movie. Kwa hiyo nimeinanilia na mimi naendelea kuwasisitiza watu usipige magoti. Yaani wife wako ndo aende chini. Yeye ndo apige magoti ama unamvalisha, lakini isitokee ukapiga. Yaani mtu akitokea akapiga, lakini akipiga akalia, huyo apelekwe polisi Central kabisa, akatulie.
Kuna story pia kuhusiana na wewe na mke wako, mmeachana na sababu ya kuachana, kuna mtoto wa nje ambaye MC Pilipili ulikuja kugundua mkeo na mtoto wa nje na vitu kama hivyo. Sasa hivi hali yako na mke wako ipoje?
Kwanza sio rahisi. Unajua watu wanasema mke wako anaona watoto nje. Sio rahisi. Hivi mtu awe ndani ya ndoa alafu ashike ujauzito. Sio rahisi. Yaani sio rahisi mtu. Hiyo mimba inavimbia wapi? Inavimbia mgongoni au mimba inakuwa kwa wapi? Au inakuwa na mkononi? Maana ikivimbia huku mimi nitajua, mimi nitaelewa. Maana sisi ni wazungu, yani wale watu ambao kama tunataka kujifungua mtoto tunasema tu sasa tunapata mtoto anayefuata 1 2 3 pup. Lakini hatuna ile kwamba tutasikia. Sasa akishaona yani awe na mimba miezi 9, miezi 9 mpaka ajifungue mpaka. Kwa hiyo sio kweli. Isipokuwa ni kweli kwamba tulihitilafiana. Lakini baada ya kuhitilafiana sisi tulijua kama tumehitilafiana, kuna namna ambavyo tukaongea, tukashindwa kuelewana. Ambao tushindwa kuelewana tulitafuta kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi napenda sana nimshukuru kakaangu Anthony Mavunde, ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini na waziri wetu wa madini, ni rafiki yangu pia binafsi. Kwa hiyo akaniambia, ndugu yangu, hapo fanya hichi, hapo fanya hichi, hapo fanya hichi, piga magoti, omba msamaha. Na mara nyingi unajua ndoa za maarufu, ndio maana ndoa za watu za wasanii wengi maarufu huwa hazifiki mbali, kwa sababu watu wengi huwa wanachukua na umaarufu wanaenda nao ndani. Umeona, hata wasichana wenye majina wanachukua na majina yao wanaingia nayo ndani. Lakini nafikiri ni muda mwafaka wa kwamba mimi ninapotoka hapa nikawa kama MC Pilipili na Kinjunga na nini, ninapopaki gari na umaarufu wako unaupaki pale pale. Unaingia ndani kama Emmanuel Mathias. Unaingia ndani kama baba mtu. Umeona, ndio maana kwamba mimi mke wangu ameshanifundisha kuchambua matembele. Kwa zamani nilikuwa nakata tu pap kama unavyokata bangi. Lakini sasa hivi nakata sasa navuta sha. Kwa nikiwa ndani mimi kama MC Pilipili nachambua. Kwa hiyo isije ikaonekana hiyo picha nachambua matembele ikaonekana nimepewa dawa. Niko vizuri. Isipokuwa nikiingia ndani na kuwa mume wa mtu na kuwa baba fulani. Sasa wasanii wengi wakiingia ndani ya ndoa bado wanataka tena aendelee kubaki yule yule ambaye watu wote wananyanyua mikono. Umeona? Bado anataka akiingia ndani akituma kitu kidogo hataki kwenda kwa sababu yeye ana likes nyingi. Anaongoza, yuko kwenye trending mara ngapi? Hizi haziwezi kwenda sambamba. Ndio maana utaendelea kubaki msanii, lakini lazima ujue ya kwamba kuna kipindi unatakiwa uwe baba fulani na unatakiwa uandalie pia watoto wako future yao, na pia mke au mume kwenye ndoa, yani anaenda zaidi ya mahusiano yale ya kimapenzi, kwa sababu huyo ndio mtu ambaye kwanza amebeba furaha yako, ndio sehemu pekee ambayo umechukia au hujachukia lazima urudi. Na tukasema kwenye ndoa mtu amekuuzi hajakuuzi lazima urudi na unatakiwa umpikie chakula. Umeona? Kwa hivyo ni sehemu ambayo kama unarudi unajishusha unakaa vizuri. So mimi nilipoambiwa kuhusu vitu hivyo basi niliomba msamaha, na yeye pia kuna baadhi ya sehemu akaomba msamaha, tukaweka vizuri, tunaendelea poa. Yeah. Sasa hivi tuko poa. Yaani tuko fresh kabisa, mama yuko vizuri, yes, na mtoto yuko vizuri, wote wako poa.
Vitu gani hasa ambavyo umejifunza kwenye ndoa, ikiwa ni ndoa yako ya kwanza kama sikosei?
Ndio moja tu.
Vitu gani ambavyo umejifunza hasa kwenye ndoa?
Yeah, kitu ambacho nimejifunza kwenye ndoa ya kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima ukubali kupoteza uhuru. Unapoingia kwenye ndoa ukang'ang'ania pia kuwa huru, unakuwa haupo kwenye ndoa, unakuwa upo single. Ukiwa unachagua muda wa kurudi, unachagua vitu vya kufanya, unachagua vitu vya kula, hata unachagua vitu vya kuvaa. Umeona, unakuwa mwenyewe umeshakuwa umeosha. Ndio maana hata mimi leo kama nitavaa kinjunga, nitavaa hivi, wana baby, nitafanya hichi na hichi, nitakuwa hivi, unaonaje? Ah, sawa, hapo hiyo itakuwa sawa, hiyo iko vizuri. Na unajua mwanamke ana, tukiachana mishangazi, mishangazi inaweza katoa hela, lakini mke wako anaweza asikupe pesa, lakini mke wako akijua akakuishia vyema. Wale wake wema, lakini sio maana kuna wake wema, kuna wake hawa sasa hao Magomeni wapi wapi kuna hao. Lakini kuna wake wema anaweza asikupe hela, lakini akikuishia jambo zuri, au akakuombea au akakutakia mafanikio kwa jambo unalofanya, una nafasi ya kufika mbali. Kufanya vitu chini kwa chini bila kumjulisha mke sio rahisi hivyo vitu kuja kutoboa. Lakini unapofanya kitu taka hata kama hana hela, ajue, muone, akuombee au akutakie kila la heri. Kwa sababu pia hicho unajua ndio kitu kikubwa ambacho hata tukienda nyumbani kwa wazazi wetu tunaenda kufanya. Unakuta mzazi wako kijijini ndani, lakini unaenda mpaka kule unamwambia nataka kufanya hichi na hichi na hichi.
Na yeye anaweza asikupe pesa yote, lakini akikuishia tu vyema akakwambia sawa utafanya, utafanikiwa, una nafasi kubwa. Kwa hivyo ile utafanya vizuri kutoka kwa mke, au ili ni wazo zuri na utafanya vyema kutoka kwa mume, ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo unahitaji kuliko hata pesa au kitu kingine, kwa sababu Mungu anapokufanikisha unapokuwa kwenye ndoa, anakufanikisha kwa ajili yako, lakini anakufanikisha kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya familia, kwa niaba ya watu wengine ambao wako pamoja na wewe. Lakini pia familia ndio kitu cha kwanza, umeona, ambacho unakiweka mbele, kwa sababu wale ndio watu ambao at last wataendelea kuwa na wewe hata utakapoachwa na watu wote. Kwa hiyo unapokuwa na mashabiki na watu wengine, lazima upange vizuri vipaumbele vyako. Kwa mimi kama unavyojua, mimi kitu cha kwanza mke wangu na familia yangu na watoto. Lakini kitu cha pili ambacho na chenye pia ni kama sehemu ya kwanza, kwa sababu bila kuwa na amani, bila kuwa na furaha, bila kuwa na miundombinu, pia lazima ndoa itayumba yumba. Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mtoto wa mama, nampenda sana Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa chama changu, lakini yeye mwenyewe personally mimi nampenda sana na namkubali sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kwa kazi nzuri anazofanya. Lakini pia si mtu wa siasa, si mtu wa maneno mengi. Amejaribu kuwafunga midomo watu ambao akiwa anapokea kijiti kutoka kwa Mheshimiwa Magufuli, watu wengi walisema bwana hatoweza, hatoweza. Na moja kati ya miradi mikubwa ambayo walimwambia hatoweza kufanya vizuri, la kwanza SGR, wa treni ya mwendo kasi. Walimwambia mama, hili hautoweza, utaishia hapa, utaishia pale na nini na mambo ya umeme na nini na nini. Lakini juzi tumemwona Mheshimiwa Masanja Kadogosa pamoja na watu wengine ambao walikuwepo pale, kwanza wamefanya majaribio ya kwanza kitu cha mwendo kasi, wamefika mpaka pale, wamerudi. Na mimi nakwambia mama, watu walikuwa wanajua uwezi, lakini wewe umewaonyesha kwa vitendo na maneno huna. Na hivyo hivyo mama wa Kizimkazi, hivyo hivyo maneno machache napiga kazi kubwa. Lakini pia ukiangalia kule kwenye lile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, na yenyewe pia ule ni moja kati ya mradi mkubwa wa hela nyingi ambao sisi wengi wale walisema mama katika hilo hatofanya, na walikuwa wanasubiria, na watu wanajua hawezi kufanya na wanajifanya hawezi kutoa mawazo mazuri kuhusu hilo jambo ili ashindwe, ili wapate cha kusema. Sasa mama amewaibisha, ndio maana nasema rais tunaye na tunatamba naye, Mama Samia Suluhu Hassan. Cha tatu, napenda Yanga. Mimi nimekuwa Yanga na sasa hivi nimesema nitasimama nielezee wazi kabisa kwamba Yanga toka kina Joseph Katuba, toka kina Saidi Mwamba Kizota, toka kwenye Sanifu Lazaro Tingisha, toka Yanga ile ya kina Edi Lunyamila, Yanga ile ya kina Yusuf Macho Muso, Yanga ile ya kina Ali Mayai Tembele. Mimi unajua huyu Ali Mayai ambaye sasa hivi ni kiongozi wetu, Ali Mayai anacheza mpira, mimi namwangalia. Unanielewa? Dodoma nakaa namwangalia uwanjani, nimekaa hivi. Sasa juzi nimeingia nimekaa pale nimesema Yanga nafikiri ipitishwe moja kati ya kiburudisho cha nchi na furaha. Na wapo hata wana Simba ambao walifurahi sana kwa sisi tulivyowafunga wale nne, lakini hawawezi kusema. Wanashangilia kwa ndani, yani yeah! Alafu anaangalia kama kuna watu wanamwangalia. Sasa tumesema sisi kwa sababu ile ya njano ambayo ipo hapa ndio hii unaikuta kwenye bendera ya taifa, hii unaikuta kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni tupo tuna uhusiano na wananchi. Nimeona kwa hivyo Yanga na yenyewe pia naipenda kwa sababu inafanya kitu kubwa sana. Na kitu kingine napenda sana mashabiki wangu. Mimi mashabiki wangu na wote ambao wanaendelea kunisupport na furahi sana, wote ambao wananifollow kwenye account yangu ya MC Pilipili underscore, that's very nice, na nawapa support kubwa sana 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 sana.
Lakini tukimalizia na hili, mwanzoni kipindi ambacho mmefunga ndoa mlikuwa mnapostiana sana. Watu sasa hivi kitu ambacho kinapelekea na kusema hampo pamoja kutokana na kutopostiana kwenye mitandao ya kijamii wewe na mke wako. Hii ni sheria ambayo sasa hivi mmeiweka au kuna changamoto ambayo umeiona mahusiano kuyapeleka kwenye mitandao ya kijamii kuna athari zake?
Kabla si watu wengi walikuwa hawajui account ya mke wangu. Kwa hiyo sasa mimi unajua vile ukimpost sana wanakuwa sasa wana ile account. Kwa sababu ile wameshaijua sasa hivi wakitaka picha wanaenda kuziona kwenye account yake. Wataenda kuzipata kule. Kwa hiyo no, nampost kama Valentine ni mposti pia. Yeah. Kwa hiyo hizi zingine wanaweza kaenda kule. Na au labda kukiwa kuna hiyo sababu sasa kubwa ya kwamba ni muhimu sana sasa inabidi tu we have to then we do. Lakini sasa hivi mostly wengi wanaenda. Yaani kama hivi unaona Haji Manara jinsi ambavyo anamweka Zailisa wifi yangu. Most sasa hivi sasa mimi nikitaka kwa Zailisa simtafuti na sio lazima niingie kwa Manara. Nikiandika tu Zailisa inakuja rrrr, Zailisa Bugatti, unaweza huyo hapa. Kwa hiyo unacheki pale Kwa hiyo za mama zile wanazicheki. Lakini pia ukisha oa, mke ni wa kwako. Yani mke ni wa kwako, kwa hiyo sio lazima uwashawishi watu. Sababu si wote watamkubali, lakini mke ili awe mke wako hataki kukubaliwa na watu wote. Anataka kukubaliwa na wewe tu. Umeona, na wewe kwa mume wako anataka kukubaliwa. Kwa hivyo ukishamkubali umemaliza. So una make it personal. Kabisa. Kwa hivyo niko naye, mke ni naye, niko naye na natamba naye.
Kwa waliosema mmeachana,
Sasa hao ni wenyewe tu. Lakini nipo naye vizuri, nipo naye poa, niko naye safi, tunapika na kupakua, tuko vizuri. Na mimi sasa hivi kama nilivyosema matembele nachambua mwenyewe kabisa vizuri kabisa, niko nyumbani. Kabisa, na kupika napika vizuri kabisa. Au namshikia, amna sio limbwata. Au namshikia vizuri kabisa, napika vizuri, safi kweli kweli. Kwa hivyo watu tu walikuwa wanaona. Kwa hivyo lakini ndio unaona kwa nini watu ukiwaona watu maarufu pia kuna namna wanapataga pia changamoto za ndoa. Lakini pia hata watu ambao wanakuwa kwenye changamoto za ndoa lazima wachague aina ya watu wa kuongea nao. Umeona? Tafuta watu ambao wamekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, miaka 10, miaka 6, au ndio wanaweza kukuambia. Lakini ile mambo umegombana na mkeo unafuata vijana waliko single. Unafuata wazee zako kama mabachela. Oh, anajua hadi michepuko yako. Hapo ukai. Utasikia kaka mwache huyo. Kuna mtoto wako yule wa Kigamboni? Enda Kigamboni. Huyo nilishasema simuelewi. Unaona? Watu wengi sana. Sasa bwana, njia nzuri. Tafuta mtu. Ukimpata mtu ambaye ana miaka 10 kwenye ndoa na miaka 7, huyo kesha kupiga magoti. Kesha kuomba msamaha. Kesha kwenda chini. Lakini ukimkuta mtu ambaye hana experience ya ndoa, ukombe bwana mwanangu, eti ananiambia mimi nipige magoti, upige magoti wewe. Wewe mwanangu ulivyo ninja hivi. Mimi siwezi mwanangu, hamna kupiga magoti, achana naye. Umeona? Lakini lazima wajue kwamba kwenye ndoa, yani mke ni taasisi. It's a lot of things. Lakini pia pamoja na hayo, usimng'ang'anie mtu ambaye unateseka. Ndoa, Mungu alivyoumba ndoa hakuwa na maana ya uende kuteseka. Kwa hivyo una mwanaume ambaye anakupiga, anakutishia visu, anakutishia nini na kupiga na kukupa mateso. Ondoka, ni bora urudi kwenu ukiwa unatembea kuliko kurudi kwenu ukiwa kwenye jeneza. Au urudi kwenu ukiwa kwenye unatembelea magongo. Hamna sifa yoyote utakayopata. Na hamna sifa yoyote hata kama utafia ndoa. Ndoa ziko nyingi. Na ndoa hata ambazo hazinani vizuri ziko nyingi. Kwa hivyo jambo umeona halijaenda vizuri, umeona kwamba bwana hatunanilie, using'ang'anie. Anza kutafuta solution. Umeona? Usiendelee kukaa watu waje wasikie baadaye, hapana. Umeona? Na kama umegundua mtu ni mkali, ni mkorofi, ni mgomvi, anakutishia vitu vikubwa. Unajua bwana, mambo ya ndoa kuna muda unalala unafumba macho. Unafumba macho akichukua nani akakuchomeka. Unaona? Mambo mazito haya. Maana mtu amuongei, mmegombana. Mambo ya ndoa afu unataka urudi nyumbani. Yaani mimi tukigombanaga na wife na mimi naanza kupita njia ndefu. Lakini hata upite njia ndefu utarudi kwenu. Maana huna nyumba nyingine. Unarudi pale pale. Sasa ndio maana waini mapema. Ongeeni miamalizi. Maana mambo haya mnajua yenye wivu wivu na nini yanahadi kuua bila kukusudia. Yanahadi vitu vinaleta vitu vikubwa na conclusion. Unaona bwana uelewana kitu kitu fanya. Kama hauna, chukua leave kidogo. Pumzika kidogo na nini, kwa sababu wewe ni binadamu. Kaa vizuri tena utaendelea. Yeah.
La kumalizia, lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia peji yako ya Instagram, lakini kwa wote ambao wanafuatilia Manara TV?
Bwana mimi nashukuru sana kwanza, natoa shukrani nyingi sana bwana kwa Sharobaro. Sharobaro unajua bwana jezi kwanza nichukua Sharobaro. Kinjunga kama Kinjunga ni Sharobaro. Vitu vya Sharobaro hivi. Nimechukua bwana Sharobaro. Kwa hiyo Sharobaro nashukuru sana bwana, ukitaka kupiga pamba na huko mjini bwana kwa Sharobaro, iwe ni Magomeni ama iwe ni Sinzamori pale. Kwa Sharobaro bwana, top of the top, hatari kama zote. Lakini nataka kuambia kwamba bwana mimi mwenyewe nimewamisi Dar es Salaam kuwachekesha. Kwa nataka kuwachekesha siku ya Pasaka. Kwa siku ya Pasaka bwana tukutane Millennium Tower, siku ya Pasaka Pilipili Show live in Dar es Salaam. Alafu Jumatatu ya Pasaka tunakiwasha Dodoma. Pale Dodoma hoteli inapigwa show ya aina yake. Alafu siku ya Idi Mosi tunakutana Mtwara. Mtwara bwana tunawasha pale nyumbani, tunapiga vitu vya hatari pale. Umeona? Kwa hivyo lakini Morogoro tunakutana Keti Hoteli siku ya tarehe 2. Umeona, mwezi unaokuja kesho kutwa tu hapo. Ya tarehe 16 tunakutana Dodoma. Kwa hivyo show tayari zimerudi, comedy zimerudi, lakini pia show Clip zangu chache chache nzuri nzuri sana za kucheka unaweza kuzipata kwenye MC Pilipili underscore on Instagram, lakini pia YouTube sasa hivi video tumeanza kuziweka nyingi nyingi nyingi. Pia kama unataka kucheka na umemiss MC Pilipili unaweza ukaenda kuzicheki pia. Lakini mimi bado ni MC wa taifa na badala yangu bado hajatokea. Na mtu wa aina yangu ambaye amewahi kufanya vitu ambavyo mimi nimevifanya kwenye tasnia bado hajazaliwa. MC Pilipili, ndio maana ya watu kuamua kuniita, wamening'ang'aniza, nimesema sawa basi mimi ni mfalme, kwamba King Pilipili, mfalme kama mfalme, wengine wananiita AKA Pacome, lakini mimi ni MC Pilipili washa washa. Oh my gosh, kwenye UMC na kwenye bado tunaendelea kuzunguka Tanzania nzima. Popote pale ambapo upo, kwa sababu mimi ndo nimeenda wilaya zote, mikoa yote, na bara na visiwani. Na nimekuwa MC pia mpaka Marekani. Sio nielewa. Yani nimekuwa MC Marekani kwenye Houston, Texas. Yani Marekani, yani unakuwa MC mvua ikikunyeshea imekunyeshea wewe na Arnold Schwarzenegger. Sio nielewa. Yani tupo maeneo hayo. Umeelewa? Yani wasanii hata walioko pale, yani upo kwenye jiji moja, mtaa mmoja na Jennifer Lopez. Umeona? Sasa achana huko ambako unakuwa mtaa mmoja na kina Ambaruti, kina nani, lakini mtaa mmoja na Jennifer Lopez, Arnold Schwarzenegger unamuona anapita. Sasa huku unamwona na Baba Levo na yeye anapita na nini, lakini nimeenda Marekani, USA. Sio kwamba nilikuwa nina msiba afu akaunganishia. Nimetoka kwanza niko huko nimeenda kule kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini pia nimeenda Rwanda, nimeenda Burundi, nimeenda Kenya. Umeona, nimeenda Msumbiji, nimeenda Malawi, nimeenda South Africa, nimeenda Nigeria na nimekuwa award winning, nimeshinda tuzo nyingi sana, nimepata tuzo nyingi sana, appreciation nyingi sana. Kwa hiyo bado kama mfalme Pilipili kwenye UMC, kwenye ucheshi, bado tunaendelea kuliwakilisha taifa lote. Mtoto wa mama, last born wa taifa, mtoto wa mama wa Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja.
Asante sana.
Bwana, nashukuru sana.
Nikutakie siku njema.
Asante sana mama.
Bana, huyu alikuwa MC Pilipili. Nadhani umesikia vitu vingi sana amevizungumza. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa, tunang'aa, tunaonekana beautiful girl, na ndio kazi yake ya kila siku, hajawahi kukosea. Hii ni Manara TV, tukutane next time.